You have no idea. Hallelujah.
Haleluya.
We thank God.
Bwana asifiwe.
Are you ready for the word?
Mko tayari kwa neno la Mungu?
I want us to go straight to the word of God in Jeremiah chapter number 32 and verse number 27.
Tuende katika neno la Mungu kwa Yeremia 32 mstari wa 37.
Kindly allow me to be your preacher today.
Unikubalie niwe mhubiri wako siku ya leo
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me to be your preacher today.
Na kuomba unikubalie niwe mhubiri wako siku ya leo,
And if it is possible, allow me to be your prophet today.
na hata ikiwezekana unifanye niwe nabii wako siku ya leo,
And the Lord will bless your life.
na Mungu wetu atabariki maisha yako.
Can we read the scripture?
Tusome maandiko.
Jeremiah 32.
Ni Yeremia 32 mstari wa 27.
This is an international church and the scripture is already projected.
Hii ni kanisa ya kimataifa, na kwa hivyo neno la Mungu limeweza kuonekana.
Can we all read the word of God?
Tunaweza tukasoma sisi zote.
Let's go 1, 2, 3.
I am the Lord, the God of all mankind.
I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me?
Too hard for me. Hallelujah.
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 When I was preparing to minister today,
Nikiwa ninajiandaa ili niweze kuhudumu siku ya leo,
I had like two messages.
nilisikia kama message mbili.
And the message I want to minister on this morning,
Na ile message nataka niweze kuhudumu siku ya leo
it is because God has just given me this message this morning.
ni kwamba Mungu alinipatia hii ripoti ama message siku ya leo asubuhi.
And I want somebody to write down.
Na nataka mtu akaandike mahali.
It's a simple message.
Ni message ambayo ni dogo sana.
But I believe that somebody, God is going to bless your life.
Na nataka kuamini ya kwamba mmoja Mungu atabariki maisha yako.
Shout amen.
Na nataka useme amina.
Our God is a miracle working God.
Mungu wetu ni Mungu anayetenda maajabu.
That is what I want to share on.
Na hivyo ndio nataka tugawanye nani.
How many people believe that our God is a miracle working God?
Ni watu wangapi wanajua ya kwamba Mungu ni Mungu wa kutenda muujiza?
Hallelujah.
Hallelujah.
In Jeremiah 32 verse 27,
Katika kitabu cha Yeremia hapa 32 mstari wa 10 wa 27,
the Bible records, behold.
Biblia inasema tazama.
That word behold,
Neno tazama
it is an invite we've been given.
ni kama mwaliko tumepewa.
You've been told, come and see.
Ni kama umeambia kuja hapa ukae chini.
The Lord says, come and see.
Mungu wetu anasema kuja uweze kukaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He says what? Come and see.
Anasema
Behold,
kuja, anasema kuja na ukae chini, tazama.
I am the Lord.
Mimi ni Mungu.
He's inviting us to come to the understanding that He is the Lord.
Anatualika tuweze kuja kuelewa ya kwamba yeye ni Mungu.
And when you check in your Bible, you realize the word the Lord is in capital letters.
Na ukitazama katika Biblia yako unaona neno la Mungu ni capital letter ama neno namba zile kubwa.
In other words, it has been highlighted.
Na kwa hivyo imeonekaniwa, imewachiliwa.
And he says that I am the Lord, the God of all flesh.
Na anasema mimi ni Mungu wa nyama zote ama wa uzao wote.
Then he pauses by asking a question.
Na anasimama anauliza swali.
Is there anything too hard for me?
Kuna kitu chochote kilio kigumu sana kwangu?
Is there anything too hard for God in your life today?
Kuna jambo ngumu sana mbele za Mungu siku ya leo yako?
The answer is no.
Na jawabu ni kwamba ni hapana.
Whether the devil likes it or not, the answer is no.
Shetani akitaka ama asitake, jawabu ni kwamba ni hapana.
Why? Because our God is a miracle working God.
Kwa sababu moja ni kwamba Mungu ni mtenda maajabu.
A
Muujiza ni Mungu akitumia akikuja kwako katika ungu wake wote.
This is when God appears to you and begins to intervene beyond the natural ability.
Ni vile Mungu anakuja ndani yako na anaanza kushughulika na maisha yako juu ya mambo yale yanaonekana kwa macho.
Our God comes in and begins to intervene
Na Mungu anakuja ndani na anaanza kuingilia maisha yako
beyond your ability, beyond the natural ability.
hata zaidi ya vile unaweza.
And so this afternoon,
Kwa hivyo adhuhuri ya siku ya leo
we came to present to you
tunakuja kuachilia kwenu
a God that is not just a God, but a God that does miracles.
Mungu ambaye sio Mungu peke yake, lakini Mungu anatenda miujiza.
Can somebody shout hallelujah?
Mtu mmoja aseme haleluya.
This God of miracle is the God of Abraham.
Huyu Mungu wa muujiza ni Mungu wa Ibrahimu.
Not just the God of Abraham, it's the God of Moses.
Sio Mungu tu wa Ibrahimu, ni Mungu pia wa Musa.
Not just the God of Moses, it's the God of Elijah.
Sio Mungu wa Musa peke yake, ni Mungu wa Elijah.
Not just the God of Elijah, it's the God of the apostles.
Sio Mungu wa Elia peke yake, ni Mungu wa mitume.
Hallelujah.
Haleluya.
Not just the God of apostles, but also it is the God
Sio Mungu wa mitume peke yake, ni kwamba ni Mungu wa makanisa ya kale.
in the early churches. Now, the same God that was there from the beginning is the same God that I'm preaching today.
Huyu Mungu yule alipokuwa kule mwanzo ni yule Mungu ambaye ninahubiri siku ya leo.
And the point is,
Na pointi ni hivi,
if God did yesterday, if God did 2,000 years ago, if God did for Abraham, he did to Elijah and Moses, he did in the beginning of the church, he has not changed.
kama Mungu alitenda kale na Mungu akatenda miaka iliyopita, hata kama akumtendea Ibrahimu, akatendea Ibrahimu Musa na Elia katika mwanzo wa kanisa, hajabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
And so we came to submit to somebody here today
Na kwa hivyo tumekuja kunenea mtu mmoja leo ya kwamba watu waweza wakabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki.
that people can change, but God will never change. Shout hallelujah.
Kanisa, haleluya.
We serve a miracle working God.
Tunahudumia Mungu wa anayetenda miujiza.
And I want somebody to know this afternoon
Na nataka mmoja aweze kujua adhuhuri ya leo kwa kwamba muujiza wowote uko ndani ya neno la Bwana,
that every miracle is in the Word of God. And because it is the Word of God, it reveals the nature of our God.
na kwa sababu ni neno la Mungu inaonyeshana muonekano wa Mungu katika kila muujiza Mungu atatenda maishani iko katika neno la Mungu.
Every miracle that God will do in your life, it is in the Word of God. Miracles are not in handkerchiefs.
Muujiza hauko katika vitambaa,
Miracles are not in photos.
muujiza hauko katika machupa,
Miracles are not in the images.
muujiza hauko katika mifano.
Miracles are in the Word of God.
Miujiza iko katika neno la Mungu.
Miracles are the nature of God.
Muujiza ni vile Mungu alivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Miracles are in the compassion of God.
Muujiza ni uko katika fikira za Mungu.
Glory to God.
Bwana atukuzwe.
Miracles are in the glory of God.
Na katika muujiza uko katika utukufu wa Bwana.
And I came to build somebody's faith today.
Na ninakuja kuongeza imani kwa mtu mmoja.
I came to encourage your spirit today.
Na acha nikuweke nguvu katika roho wako.
I know you're in a place of giving up.
Mimi najua uko mahali ya kufika mwisho.
I know you're in a place of throwing in the towel.
Na ninajua sasa unataka kulitupa tauli.
But I came to announce to somebody here today, your miracle is on the way.
Na ninataka nikutangazie siku ya leo, muujiza wako uko barabarani, muujiza wako unaja.
Your miracle is coming. Why? Because it is not coming from the microphone,
Ni kwa nini? Sababu haikuji kutokana na microphone, inakuja kutoka kwa Bwana.
but it is coming from the Lord. We are serving a great God.
Tunahudumia Mungu aliye mkuu.
Our God is a miracle working God.
Mungu ni mtenda muujiza. Haleluya.
We just came to remind us.
Na amekuja kutukumbusha.
I know you're struggling over some things.
Na ninajua una mambo machache unajua.
I know you're disappointed over some issues.
Na ninajua umekasirishwa na mambo fulani.
But we came to let somebody know this service.
Na tumekuja mtu mmoja aweze kujua we Mungu wako
Your God is the same God that we are preaching here.
ni yule Mungu ambaye tunazungumza habari yake hapa.
And if this God did yesterday, and if this God did for some people, He's able to locate your life today.
Na kama huyo Mungu alitenda jana na akatendea watu wengine, anaweza kutafuta maisha yako mahali ulipo.
He's able to locate your life today.
Ako na nguvu ya kutafuta maisha yako mahali ulipo.
I came Today and begin to receive your miracle now.
Mungu atafuta maisha yako mahali ulipo na uanze kupokea muujiza wako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now listen to me, child of God.
Nataka unisikie mwana wa Mungu.
Our God specializes in the impossibles.
Mungu wetu yeye anatazama yale mambo ambayo hayawezekani,
Our God specializes in the impossibles.
anatilia maanani mambo yale ambayo hayawezekani.
Oh, I love this God because he specializes in the impossibles.
Na mimi nampenda huyu Mungu sababu yeye anatilia maanani katika mambo ambayo hayawezekani.
Hallelujah.
Haleluya!
He specializes.
Yeye anaweza, anaitilia maanani.
When people say it is not possible, he looks at it and says, oh, my son, my daughter, that is what they have said.
Watu wakisema haiwezekani, na yeye anaangalia anasema, mwana wangu, mtoto wangu, hivyo ndio walisema, lakini najua tukiwa na wewe Bwana, Biblia asema sababu wataita
But I know with me, the Bible says, and for with God, all things are possible.
ati ya kwamba mambo vitu vyote zinawezekana.
Hallelujah.
Haleluya!
Luke chapter number 1, verse 37.
Kitabu cha Luka 1:37 sasa, kwa Mungu, si kwa watu, sio kwa serikali, sio baba yako, sio mama yako, hata sisi mjomba, hata na niruhusu.
For with God, not with men, not with the government, not with your father, not with your mother, not with your uncle. No, excuse me. The Bible says, for with God, all things are possible.
Biblia ikasema kwa sababu ya Mungu mambo yote yanawezekana.
For with God, nothing will be impossible.
Kwake Mungu hakuna kitu ambaye hakiwezekani.
When the Bible says nothing,
Na kwa wakati Biblia inasema hakuna, kwa inasema kwamba hakuna, na nataka unisikie.
nothing means nothing. Give me your attention. When the Bible says nothing,
Wakati Biblia inasema kitu chochote
nothing means nothing.
ya kuna hakuna, ni kumaanisha hakuna.
And so with God, all things are possible.
Ya na kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
This is the reason why I bring this message to us,
Hivi ndio sababu na anatuletea hii sababu, hii ripoti hii tuweze kuelewa ya kwamba siku ya leo
to let us understand that today God is specialized
Mungu anatilia maanani
in the impossibles,
kwa zile vitu ambavyo yale mambo hayawezekani, yale mambo hayana mwelekeo.
the impossibilities. You're asking me, preacher man, what are you talking about?
Unaniuliza mhubiri wasema nini?
And I'll take you to Sarah.
Na mimi nitakupeleka kwa Sara.
Sarah was married.
Alikuwa ameoleka.
Oh my goodness.
Haleluya.
The age could not allow her.
Hata miaka haikumruhusu.
Glory to God.
Bwana na atukuzwe.
The age was giving her limitations.
Miaka ilikuwa inampatia kiasi.
Sarah was married.
Sara alikuwa ameoleka,
And because of the story of Sarah,
na kwa sababu ya hadithi ya Sara tukaweza kuelewa
we learn that God is never limited
ya kwamba Mungu yeye hana kiasi na miaka.
by age. My brother, my sister, oh, I am so excited.
Baba, dada yangu na ndugu yangu, na sisi tulikuwa tuna furaha.
I am so excited because God is not limited by age.
Mimi nina furaha sababu Mungu hana kiasi ya miaka.
Hallelujah.
Haleluya.
The shops can be closed
Maduka yaweza yakafungwa na watu waseme
and the people will say, there is nothing.
hakuna kitu,
But I came to let somebody know that God is not limited by age.
lakini nataka mmoja aweze kujua ya kwamba Mungu hawezi akawekwa kiasi na miaka.
Sarah was married, but God was not limited by age.
Miaka Sara alioleka, lakini Mungu hakuwa na kiasi ya miaka.
God is not limited by time.
Mungu hakuwa na kiasi ya masaa.
I don't care how old you are.
Nijali mimi una miaka mingapi,
I don't care how many times you've waited.
hata sijui umengojea muda gani, sijui nahubiria nani,
Who am I preaching to right now? I don't care how many times you've waited.
sijui ulingoja miaka mingapi, ninajua umengojea,
Yes, I know you have waited. Yes, I know you're getting old.
hata unazeeka,
Yes, I know your walking style is changing.
hata najua vile ulikuwa unatembea si hivyo, hata nywele yako imeanza kubadilika, hata uko karibu kuacha,
Yes, I know your hair is turning gray. And you're almost giving up. But I came to let somebody know that God is not limited by age.
lakini nakuja ndio uweze kujua Mungu hawezi kuwa na kiasi ya miaka.
God is not limited by time.
Bwana hana kiasi ya masaa.
Your miracle is on the way.
Muujiza wako uko njiani,
Your miracle is in the way.
muujiza wako ndio huu njiani.
Come on, somebody give me a good amen.
Mtu mmoja niambie amina kubwa.
If you believe your miracle is on the way, shout yes.
Kama unajua muujiza wako uko barabarani, sema asa, sema ndio.
Shout yes. My miracle is on the way.
Muujiza wangu unaja.
God is not limited by time.
Mungu wetu hana kiasi
News from heaven
Lakini kuna habari ya chemucheme
that your miracle is coming
ya kwamba muujiza wako waja na hautaweza kuwa una kiasi.
and you will not be limited. Shout hallelujah.
Oh, sema haleluya.
Yakaya taya.
Alibasala.
Listen to me, child of God.
Uniambie na nisikize mtu wa Mungu.
God is not limited by the human standards.
Mungu hana kiasi kwa mapendo yako.
Who am I talking to this morning?
Ninanenea nani siku ya leo?
God is not limited by human standards.
Na wewe hajalishwi na wewe, hata hana kiasi ya wewe na vile ulivyo.
It is possible where you work, people are promoted, and you're only seeing that on Viusasa.
Ni kuna uwezekano mahali unafanya kazi watu wameinuliwa na wewe umeona hayo kwa vizuri
You hear of promotion
unasikia watu wanapewa mamlaka na wewe hauna kitu.
and nothing happens to you. This month of July,
Huu mwezi wa Julai nimekuja kutangaza hapa ya kwamba muujiza wako unakuja.
I came to announce here, your miracle is coming. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. In the name of Jesus, it is possible.
Katika jina la Yesu kuna uwezekano.
The doctors have told you, you're going to die.
Daktari wamenena utaenda kufa.
Hallelujah.
Haleluya!
Let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
It is until the human strength is exhausted.
Ni wakati ati nguvu za mtu imeisha.
When the human strength is exhausted,
Katika mtu nguvu yake ikiisha,
when people are getting tired with you,
watu wakati wamefika kuchoka nawe. Hey, haleluya!
sister, when people are saying,
Watu wakati wanasema
shida zake ni mingi hatuwezani nazo,
ati wewe maadili wako na mwingine kihutana nawe.
that is when God comes and knocks your door.
Eti wakati wewe Mungu anakuja na kugonga mlango wako.
Because they cannot handle it.
Sababu hawawezani na hayo mambo.
But God can handle it.
Hawa Mungu atawezana.
When human strength is exhausted,
Wakati mtu nguvu yake imekwisha, nataka unisikie.
listen to me. The reason why the human strength will be exhausted,
Ni kwa sababu gani? Maana Mungu itaati ya kwamba mtu atakuweza anaikuja kuisha ni kwa sababu wakati Mungu amekuja ndani, hakuna mtu atasema
come to an end, it is because when God comes in, nobody will say that I made that sister, I made that brother.
ya kwamba mimi ndio nilifanya huyo dada yangu na mimi nikafanya huyo ndugu yangu.
Nobody will take the glory.
Hakuna mtu atachukua utukufu,
Because when the miracle is in you,
kwa sababu wakati muujiza uko kwako, utukufu wa Mungu utakuwa katika mbele zako.
the glory of God will be all over your life. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
I came to let somebody know,
Nakuja ndio mtu mmoja aweze kujua
maybe the reason why
Baba, na labda kwa sababu umekuwa ukisumbuka
you've been struggling, it is because you've been focusing on people.
ni sababu ulikuwa unatazamia watu.
Remove your eyes on people.
Toa macho kwa watu, anza kumtazamia Mungu, kwa sababu watu watachoka.
Begin to focus on God. Because people will get tired. We have tried and tried and tried.
Tumekuwa tumekijaribu na sana,
This guy is still on the same place.
na huyu mtu ako vile vile alikuwa.
You are in that situation because the glory of God is about to be seen.
Wewe uko mahali pale, sababu utukufu wa Mungu uko karibu kuonekana.
The glory of God alone is about to be seen.
Utukufu wa Mungu uko karibu kuachiliwa.
When every doctor says there is no hope, God still has the final word.
Na vile daktari wote amesema, wakasema hakuna tumaini. Mungu ako na neno la mwisho.
Hallelujah.
Oh, haleluya!
When every doctor says, oh, there is no hope, I came to announce here, God has a final word.
Kama daktari wote wakisema hakuna mwelekeo, nakuja kutangaza hapa, Mungu ako na neno la mwisho.
God has a final word.
Mungu ako na neno la mwisho.
Our president doesn't have a final word.
President wetu hawana neno la mwisho.
Your governor doesn't have a final word.
Hata gavana wetu hana neno la mwisho.
Your MCA doesn't have a final word.
Hata MCA wetu hana neno la mwisho.
That wicked woman in the village doesn't have a final word.
Hata wamama katika kijiji hawana neno la mwisho.
But God has a final word.
Mungu ako na neno la mwisho.
I feel the anointing in this place.
Ninaona mafuta ndani ya Mungu ako na neno la mwisho.
God has a final word. They have laughed at you, but I came to announce here, God has a final word.
Walikuchekelea, lakini kuja kutangaza Mungu ako na neno la mwisho.
They called you names, but I came to announce, my God has a final word.
Wakakuita majina, na kuja nitangaze Mungu wangu ako na neno la mwisho.
Who am I preaching to this morning?
Sijui ninavumilia na oh, haleluya.
Hallelujah. God has a final word.
Mungu ako na neno la mwisho.
I came to encourage you.
Nakuja nikutie nguvu, nakuja nikutie nguvu.
I came to encourage you. Trust in God because He has a final word.
Muda mwamini Mungu, ndiye ako na neno la mwisho.
Trust in God above the circumstance, above the situation.
Umtazame Mungu katika njia zote, hata kukiwa ni namna gani, umwamini Mungu.
Trust in God. Nobody knows about you.
Hakuna mtu anajua namna gani, lakini kuja mtu mmoja ajue kuna wakati unakuja, kuna wakati huu
But I came to let somebody know, time is coming. Time is coming Somebody said, you cannot change the idea and the timing.
Mtu mmoja anasema hauwezi ukabadilika idea na kuchai, huwezi ukabadilisha idea
You cannot change the idea whose timing has come.
ya wakati wake ukifika, huwezi ukabadilisha,
You cannot change. You cannot change.
huwezi ukabadilisha.
If it is time to fly,
Kama ni wakati wa kupaa,
get ready. Get ready.
kupaa, je, kuwa tayari wewe, ukawe tayari, kuwa tayari.
Get ready. Get ready. If it is time to fly, get ready.
Kama ni wakati wa kupaa, kuwa tayari, ukawe na passport yako, sababu Mungu ako katika biashara.
Prepare your passports. Because God is in the business. Hallelujah.
Haleluya!
You are not limited.
Na wewe hauna kiasi,
You are not limited.
hauna kiasi.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody said no human is limited, right?
Mtu mwingine anasema hakuna binadamu ako na kiasi.
You are not limited.
Wewe hauna kiasi.
It is possible you are not educated.
Kuna uwezekano wewe huna masomo,
But education is not your limitation.
lakini masomo sio kiasi yako.
God can still break that cylinder.
Mungu anaweza akakupeleka mbali, anaweza akaondoa kila ukuta, anaweza kuvunja ule ukuta na kuja bariki maisha yako.
Break that wall. Break that wall. And come and bless your life. Why?
Kwa nini?
Because God is specialized.
Lakini Mungu, sababu Mungu anatilia maanani,
He is so specialized.
yeye anatilia maanani,
He's specialized in the impossibilities.
yeye anatilia maanani kwa yale mambo ambayo hayawezekani.
Some of you,
Watu wengine
some people left you
wengine waliwaacha
and they thought
na wakafikiri
even breathing, you will not breathe.
ya kwamba hata hutapumua,
Not knowing that by the time they were living,
bila kujua wakati ile waliokuondokea Mungu alikuwa anatengeneza njia.
God was making a way. God was making a way.
Mungu alikuwa anatengeneza njia.
On the interest of time,
Kwa sababu ya masaa,
there are major miracles that we see in the Bible.
kuna miujiza ingine kubwa tumeona kwa Biblia.
The creation reveals unlimited power of God.
Uumbaji unaonyeshana nguvu za Mungu ambazo hazina kiasi.
Noah's Ark
Katika Nuhu wakati alijenga safina,
reveals divine preservation through obedience.
inaonekana vile Mungu ana ungu wa kutuhifadhi katika nguvu zake.
Isaac reveals covenant faithfulness.
Na Isaka anaonekana ya kwamba ni maagano ya Mungu.
The Red Sea reveals God making a way.
Na naye ziwa la Shamu linaonekana Mungu akitengeneza njia.
Manna reveals daily provisions.
Naye mana inaonekana chakula inayopeanwa na Mungu kila siku.
Water from the rock reveals unexpected supply.
Maji iliyotoka kwenye mwamba inaonekana ni upeanaji ama nguvu za Mungu isiyo na kiasi.
Jericho teaches obedience and faith.
Sorry.
Jericho teaches obedience and faith.
Jericho inatuonyesha kwamba utiifu na kuwa na imani.
Elijah and Elisha reveals prophetic authority.
Elijah na Elisha inaonekana nguvu za kinabii cha Mungu.
The virgin birth reveals God's redemption plan.
Na uzao wa bikira wa Yesu Kristo unaonekana ukombozi wa Mungu na mpango wake.
Yesu Kristo reveals that God's redemption plan. And all this reveals that there are miracles. If they happened, they can still happen today.
Na hii inaonekana kama kuna miujiza iliyotendeka siku hizo, hata siku ya leo itatendeka.
Listen to me.
Nisikize,
Today in this service,
siku ya leo katika ibada hii,
I don't care who walked on you.
sijui ni nani alitembea maishani mwako, alikutoroka,
I don't care the wicked who bewitched you.
na sijali ni nani aliyekuwa na muovu alikuroga.
I don't care how many negative words you have received.
Sijui ni mambo magani ambayo tofauti umesikia,
But one thing I know,
lakini kuna kitu moja najua,
even if you are facing the Red Sea right now,
hata kama unalitazamia ziwa la Shamu wakati huu, Mungu anatengeneza njia.
God is making a way. I said God is making a way.
Mungu anatengeneza njia.
I said God is making a way.
Nasema Mungu anatengeneza njia.
Lift up your right hand and say, Lord, make a way for me.
Tuinue mkono wako, inua mkono wako, ambie Mungu tengeneza njia kwangu. Hallelujah.
When there is no food,
Kama hakuna chakula,
when the Shows that God is a miracle working God.
Inaonekana vile Mungu anatenda muujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready for the miracle?
Uko tayari kwa sababu ya muujiza?
I was asking myself,
Nilikuwa najiuliza, mtu wa Mungu, miujiza inatendeka?
do miracles happen? I know it's the same question you're asking. Do miracles happen?
Na hata ni swali hata wewe unajiuliza, miujiza inatendeka?
Like I said,
Na kama vile nilisema,
God works when human strength fails.
Mungu anataka wakati nguvu za mtu inaisha.
When the human strength has failed, God comes in.
Wakati mtu nguvu yake inaisha, naye Mungu anaingilia kati.
Hallelujah.
Haleluya.
Exodus 14:14 to 16
Katika Exodus 14 hadi 16.
teaches that the impossible situations becomes platform for God's glory.
Haleluya.
The impossible things,
Yale mambo ambayo hayawezekani,
the things that you're calling impossible.
yale mambo unaita ya kwamba haya hayawezekani,
You're looking at everything and it doesn't look like it's going to work.
unaangalia kila kitu unaona hakiwezi,
It is the platform for God's glory.
ni mahali Mungu anasimama na utukufu wake.
I pray that God is giving you a platform this service.
Na naomba Mungu akakupatia makao siku ya leo.
In your generation, may the Lord give you a platform.
Katika kizazi chako Mungu akupatie mahali pa kusimama.
Not just a platform, but a platform for God's glory.
Si mahali tu ya kusimama, lakini mahali ya kusimama kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that God releases a platform for his glory.
Mungu na kuomba uachilie mahali pa kukaa kwa nguvu zako na utukufu.
Because when we look at the children of Israel,
Tukitazama wana wa Israeli
they were surrounded by mountains
walikuwa wamezungukwa na milima katika kila sehemu,
on both sides. There was a sea, the sea ahead of them.
na kulikuwa na ziwa mbele yao,
And there was even Pharaoh behind them.
na hata kulikuwa na Farao nyuma yao.
Listen to me, child of God.
Nisikie mwana wa Mungu,
God did not remove the sea.
Mungu hakuliondoa ziwa.
Oh, you didn't hear that.
Hey, hata hukusikia hayo, alisikia.
Thank you, sister, for catching up in the spirit. God did not remove the sea.
Mungu hakuliondoa ziwa,
A simple thing he did, he opened the sea.
yeye ni kulifungua, alilifungua.
I pray that God will open the sea.
Na mimi naomba Mungu akakufunguliwe ziwa.
I pray that God will open the sea.
Mungu akafungue ziwa.
For those that wants to cross over, I pray that you will be able to cross.
Wale wanataka kuvuka ng'ambo ingine, ninajua ya kwamba utapita,
Because God is not removing the sea,
sababu Mungu haondoi ziwa,
but he's opening the sea.
lakini analifungua ziwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you hear me sing, when you hear me sing, God will make a way.
Ukisikia mimi nikisema, ukisikia mimi nikiimba ya kwamba Mungu atatengeza njia, wewe uniwache tu,
Please leave me alone. Because everybody has their own Red Sea.
sababu mtu kwa wengi wanajua vile mimi sijui ziwa yako iko wapi.
And I don't know your Red Sea. Let me preach to this church here.
Wacha niongelee hii kanisa ya hapa.
I don't know your Red Sea.
Mimi sijui ziwa yenu, lakini najua ziwa yake siku ya leo.
But I know his Red Sea right now. But I believe that God is making a way.
Na mimi naamini ya kwamba Mungu anatengeneza njia.
He will not remove the sea,
Yeye hakuondoa ziwa, lakini atalifungua ndipo ukaweze kuvuka.
but he will open the sea so that you may cross over. We are crossing over.
Sisi tunavuka, sisi tunavuka, tuenenda ng'ambo ingine, tunaenenda ng'ambo ingine kutokana
I said we are crossing over. We are crossing over from poverty